Mara baada ya timu ya Mashujaa FC kuwasili katika viwanja hivi vya Community Center, salamu mbalimbali zimetolewa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Kigoma mwenyewe Thobias Andengenye, ambaye amewataka wana Kigoma kuwa nyuma ya timu hii katika mechi zake zote ama ushiriki wake kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Niwaombe wenzangu, wameshasema timu hii ni ya kwetu. Lazima tujiandae watu wa Kigoma kwa mambo mawili. Moja, timu hii inahitaji msaada wa kila mtu, sio msaada wa matajiri. Kila mtu mwenye 100, mwenye 200, mwenye 1000. Tutawaomba watu tupate utaratibu, kama ni kuwa nalipa namba ya timu ziwepo hizo, kila mtu aweze yaani ukiwa mahali popote unakunywa chai unafanya nini, ukikumbuka timu yako tuma utakachoweza. Viongozi wataweka huo utaratibu.
Kuelekea ushiriki wa timu ya Mashujaa FC kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, iko mikakati mbalimbali ambayo imewekwa na viongozi wa mkoa wa Kigoma, ikiwemo swala la ukarabati mkubwa wa uwanja wa Lake Tanganyika, lakini pia tahadhari imetolewa kwamba timu hii isitumiwe kisiasa.
Lakini tuna kazi moja sasa ya kutengeneza uwanja wetu kupitia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kuomba sana kupitia wadau mbalimbali tutengeneze uwanja wetu wa mpira uwe na heshima.
Mashujaa FC isiwe kigezo kuingia kwenye mambo ya kisiasa. Mkifanya hivyo timu itaporomoka. Baadhi ya mashabiki ambao wamefurika katika uwanja huu wamesikika wakisema asiuzwe mchezaji yoyote kutoka katika timu ya Mashujaa FC.
Mchezaji yeyote Mashujaa ambaye ni mzuri wasimuuze, akianza na Biuli huyo hapa.
Sawa.
Wasije wakamuuza hata kwa bure.
Sawa.
Asije akauzwa. Wakimuuza mashabiki wote hawa tutakosa nguvu.
Kazi ya kwanza ya kuipandisha Mashujaa FC ligi kuu soka Tanzania bara imemalizika. Kinachosubiriwa sasa ni kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 23-24 na kuona nini ambacho Mashujaa itafanya kuhakikisha kwamba inaleta furaha kwa mashabiki wa soka hapa mkoani Kigoma.